Kama.
Oya.
Eh, niambie.
Sema nini? Sikiza kitu kimoja. Shuleni wewe unajidai uko busy sana. Au sio? Ila mimi nakwambia kitu kimoja. Yaani nakwambia kitu kimoja kuhusu Angel. Sawa eh? Yaani nisije nikasikia kwamba mtaani huku unakuja kuwa naye. Utakuja kunieleza kwamba mimi, yaani utanijua mimi ni nani.
Wewe mbona sikuelewi?
Mimi ndo nakwambia. Yaani kibingwa tu mimi nakupanga hivyo. Kama utabisha basi wewe endelea na Angel. Alafu ndio utakaponijua mimi ni nani.
Sasa unanitisha au yaani unakuja umekuja unalopoka tu unalopoka. Unajua nini? Mimi siongeagi na wavaa chupi. Mimi naongeaga na wavaa bukta. Sasa nashangaa unaongea sana yani.
Kwa hiyo sikiliza, okay, sikiliza kitu kimoja.
Eh.
Kwa mimi unanifananisha na vaa chupi, si ndio?
Ndio swala zima.
Eh?
Eh. Yaani mimi nakufanisha na wavaa chupi.
Okay.
Kanipiga kibao.
Sawa, achana naye, achana naye.
Mwanangu kanipiga kibao, kanipiga kibao ujue.
Ndio.
Mimi wewe.
Wewe.
Mama yangu baba. Mama yangu mimi nakwambia amemji yule.
Uona ni yule mzuri mimi hapo. Eh?
Mimi sikujui lakini ugo.
Unajua nitakupiga bonge la ndoo sasa hivi usimike, umesikia?
Sawa, lakini ugomvi unakuwa sio mzuri ndugu yangu.
Au unanichukulia unani wewe?
Yule kama kijiji ataona.
Au ugomvi nini?
Wewe ondoka bwana. Wewe mimi nijui wewe mtoto akuja tunitisha mimi wewe. Wewe farani wewe, wewe pumbavu wewe. Achana naye bwana.
Mwambieni yule bwege mwenzenu. Sawa? Yaani kama hujajua.
Wewe pumbavu wewe.
Basi kesho. Basi hapo ndio kesho uzidi moto.
Kijiji hichi.
Mimi nakwambia hivi.
Umesikia?
Wewe Gita, achana naye. Achana naye kabisa, wewe achana naye.
Mnanizingua. Mnanizingua mtoto mama ananitambia yule bwege, mtoto mama ananitambia.
Sio hivyo, mimi nakusihi kila siku yule.
Ananipiga kibao mimi kunipiga.
Achana naye ndugu yangu.
Sio mimi, sio kunipiga kibao yule.
Basi twende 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 twende, basi achana naye.
Ah. Viatu vyangu kwanza, viatu vyangu viko wapi viatu vyangu?
Usirudi sasa.
Viatu vyangu sasa niache viatu bwana.
Basi twende twende. Ah, na mimi nichukulie vya kwangu.
Viatu vyangu viko wapi?
Hivyo hapo angalia. Naomba msaada na mimi nibebe vya kwangu hivyo.
Mpumbavu yule pale nyinyi mnamwachia mtoto wakuja tu anaingia juzi tunamuona hapa alafu anakuja ananitambia tambia mimi mzaliwa wa hapa, mlelewa wa hapa, mnanizingua bwege kama yule.
Basi basi.
Mimi namtamani yule, namtamani kama bwana siku mama yangu mimi nakwambia simuone yule bwege yule.
Basi. Basi punguza munkari baba. Eh. Baba atakapaka mtu akufikie mikononi. Ah.
Hey, Gita. Ah, fadhali nikuone. Mambo.
Poa.
Dai, si samani. Kitabu chako pamoja na daftari lako hivi hapa. Na kuna kurasa kama mbili huko mwisho ambazo nataka nizimalizie kwenye ile topic ile. Sasa kesho nadhani utanizima tena.
Poa, usijali tutamaliza siku nyingine. Ila mimi nimeshukuru kwanza kuonana na wewe.
Eh, kuna
Na ujumbe muhimu sana kwako.
Tuko wapi?
Kwangu mimi.
Kwako?
Kwa kifupi yani, kifupi sana yani. Achana na mimi, achana na Mswahili. Ukituona tuone kama picha.
Subiri kwanza. Sijaelewa hata kimoja. Nikikuona wewe nikuone kama picha pamoja na Mswahili. Sababu?
Kwa sababu nimeongea Kiswahili. Narudia tena. Achana na mimi, achana na Mswahili. Sawa? Tena ukituona tuone kama picha ambazo haziwezi kufanya chochote. Sawa?
Gita. Sikuelewi una maana gani labda.
Kwa sababu ni yule bahasha wako. Anataka kuja kututofua macho yetu kwa sababu ya wewe, na sisi hatuwezi kugombana na mwanaume wenzetu kwa sababu ya mapenzi.
Gita, subiri, subiri. Hivi umeshawahi kusikia mimi nina bwana au boyfriend katika shule hii?
Eh.
Mbona kwa mvivu kufikiri kila siku? Kuna kitu mimi nimefanya nikakuficha wewe na Mswahili? Ha?
Ina maana ulifikiri unaweza ukafaulu kutuficha kwamba tusijue kati ya wewe na Chazi mna uhusiano wa kimapenzi, sio?
Gita, hebu subiri kwanza. Unajua mimi yani hapa bado sijakuelewa. Yaani sijakuelewa hata kidogo unachokimaanisha.
Namaanisha hivi, wewe na Chazi mna uhusiano wa kimapenzi, sawa? Huyo Chazi ndo anayekuja kutukolomea sisi kwa sababu ya wewe.
Manigita. Do you remember what I told you?
Yeah.
Ah, no. Ukumbuki chochote. Kama ungelikuwa unakumbuka usingeingia katika dimbwi hili na ukaroa kabisa namna hiyo.
Lakini hujajua mimi hapa nafanya nini unajua, si ndio?
Hapa unabembeleza mapenzi.
Mimi siko kwenye kubembeleza hapa, mimi siwezi kubembeleza mapenzi hata kama mwanaharakati sawa, lakini sio mwanaharakati wa mapenzi.
Ah, okay.
Nimekuja kumpa makavu huyu binti ili ajue.
Mswahili, you're supposed to listen to me well. Please. You need to understanding what I'm talking about, is it?
Okay, speak it out.
Naomba msikilize jamani. Nyinyi mna sababu zenu binafsi ambazo mnataka kunitenga katika discussion yenu, si ndio?
Kuna sababu, sababu ni Chazi.
Sikizeni niwaambie, hivi mmesha kusikia mimi na bwana katika shule hii? Au na boyfriend au mimi na bahasha katika shule hii?
Yes.
Chaz mimi sio boyfriend wangu, sio bwana wangu, sio bahasha yangu, sio chochote kwangu. Chaz mimi yule ni mvulana ambaye ananitaka tu. Na wala mimi Simtaki. Kwani mnakuwa hivyo jamani? Kwa mnanipandikizia makesi ambayo mimi hata sina.
Acha unafiki. Angel, acha unafiki.
Yaani
Nakwambia hivi, wewe ni mnafiki na hatukuhitaji kwenye kundi letu la discussion.
Okay, nyinyi mtakuwa mna sababu zenu binafsi ambazo mnataka kunitoa mimi katika discussion yenu. Na mnaona kwa sababu testi zinakaribia ndio mnanifanyia hivi. Okay, hello.
Tafuta kundi jingine la kudiscuss.
mkavu anakataa, mwanamke balaa zuri wewe.
Kwa nini mnisingizie mambo kama haya jamani?
Sisi tunajua wewe chazi bwana wako.
Kama mmeamua kufanya hivyo sawa.
Sawa, ndo ninachokwambia, tafuta kundi la discussion lingine.
Si mnataka kufaulu peke yenu?
Wewe si umekuja kufanya mapenzi hapa shuleni?
Okay, nendeni.
Endelea. Wewe utakuumiza watu kwa sababu ya mapenzi yako, hata haya huna.
Sawa.
Hilo tafuta kundi lingine la discussion, sisi hatujaja kuhubiri mapenzi hapa shuleni. Hilo hata aibu uone.
Mambo. Mzima. Niambie.
Safi.
Jana nimekuja kwenu nimekusubiri sana yani.
Eti umekuja kwetu ukanisubiri. Ulihisi kwamba Angel yupo kwetu?
Angel ni nani sasa?
Yaani kwamba leo unajifanya kwamba umjui Angel. Yaani taarifa zimetapakaa kote mashuleni, watu wanajua kwamba unatembea na Angel. Hivyo ulinifanya mimi kanda mbili kwamba kila mtu anaivaa eh?
Ikunda. Ina maana nao umekaa na kuyameza haya maneno ambayo anasema kichwani na kuweka, yani yanayosema hapa shuleni na kuweka kichwani kwako.
Ah, kumbe ni kweli. Kumbe anasema shuleni. Basi kweli.
Lakini ngoja kwanza. Naomba nisikilize. Sawa. Sina mahusiano ya kimapenzi na Angel. Angel niko naye katika group discussion tu, hakuna kitu kingine.
Sasa sikia. Kuanzia ninavyoongea sasa hivi na kuendelea mpaka nitakapoingia kaburini. Naomba usinitafute wala tusitafutane.
Sasa kwa kosa gani lakini? Wewe.
We, naomba niachie vipi wewe?
Wewe chizi nini mbona unataka kunivunjia vitu vyangu?
Samahani bro bwana, samahani.
Kama ugomvi wenu mkagombanie shuleni huko.
Samahani bwana. Samahani. Sio mwanangu kuchukulia wewe unaweza.
Habari zenu? Nzuri. Marahaba. Na wahitaji wale wanafunzi wawili, Charles na Gita, waje huku. Hawa wanafunzi wawili waje huku mbele sasa hivi. Darasa, mmewaona hawa wanafunzi huku mbele? Ndio. Sasa inabidi ushike chini, kwenda chini. Sawa, kwenda.
Mwalimu, naomba nisamehe mwalimu. Samahani mwalimu.
Unaomba msamaha saizi?
Mwalimu, naomba nisamehe mwalimu, najua nimekosea.
Nimekuambia mara ngapi? Mara ngapi nimekueleza wewe, inaonekana una kiburi. Sasa nataka nikuoneshe kwamba mimi ni mwalimu, wewe ni mwanafunzi. Sawa?
Naomba nisamehe mwalimu.
Kwenda chini. Kwenda chini. Huu sio muda wa kuzungumza sijui nini na nini, wewe kalienda kalirudi, kwenda chini.
Mwalimu.
Inabidi ujifunze. Inabidi ujifunze, sawa? Inabidi ujifunze. Shenzi, hatujaja hapa kuvunja sheria ya shule. Kila mwanafunzi inabidi Atii sheria ya shule. Sawa? Na wewe kwenda chini. Narudia kusema hapa ni mahali pa kusoma, sio mahali pa kucheza, sio mahali pa kukorofishana na wanafunzi, sio mahali pa kutukana. Sawa? Mimi kama mwalimu.
Oi.
Upo?
Shwari vipi?
Shwari. Mambo.
Poa.
Sasa eti unaelewa nini kuhusiana na yaani wewe unaelewa nini kuhusu Angel na Gita? Lakini mimi siwaelewi ujue. Afu kuna tetesi ambazo zinatambaa kwamba Gita anatembea na Angel. Ni kweli?
Kiukweli haya mambo yapo. Lakini hizo zote ni romance tu, hamna ukweli wowote. Ni kwa sababu Gita mimi ni mtu wangu wa karibu. Umeona? Kwa haya masuala hayo hapo, yani hizi ni romance tu ambazo zimezushwa hapa shuleni. Sikuficha wala nini.
Sijui kama unamtetea kwa sababu ni rafiki yako.
Ah, siwezi nikafanya upumbavu huo. Mimi naeleza kile kitu cha ukweli, au si? Kwa sababu mimi kama nitasema nimtetee Gita, nitakuwa nakukandamiza wewe. Umeona? Sasa ukweli uliopo, Gita hana mahusiano yoyote na Angel. Ila mimi mwenyewe mwanzoni pia nilizani hivyo, lakini kwamba sasa hivi nimeprove fact haipo, yani hilo haipo.
Okay, basi sawa, mimi nitafanya uchunguzi.
Au sio? Poa.
Haya bwana, poa, mimi nasoma soma.
Shwari, lakini hawezi Gita kukuangusha bwana, sikufichi wala nini.
Poa.
Poa.
Haya, poa. Fresh.
Poa.
Haya.
Mimi najua kitu kimoja. Si mna dream zenu bwana, kesho na kesho kutwa mume na mke.
Ah,
Ndo mdogo mdogo.
poa bwana.
Ah, poa.
Labda tu mimi niseme kitu kikubwa mwanangu, ujifunze kuhusu tabia ya baba yako. Naomba utambue kwamba yule pale ni baba na mimi ni mama, tena ni wazazi ambao tumekuzaa kabisa. Haijalishi tuna tabia mbaya au tuna tabia nzuri, lakini kikubwa chenye msingi hasa katika ulimwengu wa sasa ni wewe kuangalia yale mazuri na kuyachukua na mabaya kuachana nayo, kwa sababu tabia njema ndio silaha katika maisha. Sio, umenielewa?
Mimi nimekuelewa mamangu.
Ah, kuna lingine katika hilo?
Binafsi sina lingine ila tu kikubwa anachosema mamangu, nashukuru sana kwa kuniasa na nitakuombea dua sana kwa Mungu aendelee kukuweka mamangu, ili uendelee kunieleza yale yaliyokuwa moyoni mwako.
Hakuithamini elimu wala hakujua faida ya elimu.
Basi bado unaandika tu. Hmm? Unajua usipomuelewa mwalimu na ubao, basi hii sijui kusoma, sijui peke yako, sijui nini, sijui kukesha, sijui usiku kucha. Hizo ni mbwembwe tu, lakini mwalimu anaeleweka darasani. Sasa alafu unichotee maji ya kuoga. Uniletee maji ya kuoga.
Sawa.
Fanya haraka.
Sawa, nimekuelewa.
Swahili. Kwa hiyo nikiongea kwa mdomo usikii, labda mpaka niongee kwa kupitia njia haja kubwa, si ndio? Nimekwambia nataka chote maji. Mpaka hapo unaandika nini wewe? Eh?
Nilikuwa namalizia tu sama.
Uko unamalizia nini bwana wewe? Kwa unakuwa hivi hivi wewe? Kwa unakuwa na tabia chafu na mbaya kama mamako? Kwa nini? Ah, mimi sija kuchunguza vizuri au una jinsia ya kike wewe? Kwa nini mtu umelegea kama umeongezewa damu mtu ni paralyze? Maana yake nini?
Nilikuwa namalizia pale kuandika ile kazi.
Homework ndio nini? Sasa kazi za nyumbani ndio kama kuchota maji, kufagia, kufanya nini ndio kazi za nyumbani.